Johana Okech akifunga virago vyake tayari kuondoka eneo la Kibigori, akijiunga na familia nyingine 15 ambazo zimekata kauli kuondoka maeneo haya kufuatia kuuawa kwa watu watatu na kuteketezwa kwa zaidi ya nyumba 10 baada ya ghasia kutokea siku ya Alhamisi. Vijana waliojihami kwa silaha hatari walivamia maeneo kadhaa baada ya madai kuwa mifugo walikuwa wameibiwa na kupelekwa katika kaunti ya Nandi.
Naleta mimi naondoka, walipiga ripoti ati sasa atakuja na petroli. Sauli nilikuwa niko na nyumba ya mabati, watamwaga mafuta kwa nyumba ndichome hiyo mali yangu kwa nyumba. Sasa maaskari ilikuwa nyingi kwa barabara jana usiku, ndio losaidia mimi kwa kungoja mali yangu hiyo kidogo.
Kasisi John Ogada ambaye boma lake liliteketezwa na wavamizi amesalia na mawazo chungu nzima asijue la kufanya.
Ile imetokea kwangu hii sio ya kwanza, inakuwa kila mara. Ikiwezekana hata naweza omba tu Mungu nipatie hii kitu kidogo ili nihame nitoke hapa.
Polisi wameshika doria katika eneo hilo ili kuhakikishia wenyeji usalama, huku uchunguzi kuhusiana na kisa hicho ukiendelea.
We want National Security and Deposit Committee to look into this matter. It is a serious issue, and as we move towards the election, this matter must be looked into. Officers must be investigated.
Ghasia hizo zinadaiwa kusababishwa na wizi wa mifugo katika maeneo hayo.
Ambia watoto zingine kama zile.
Gatete Njoroge, Nipashe Wikendi.